Karibu mkuu.
Sasa kwa jina naitwa Mohamed Ramadhan, ni mkurugenzi mtendaji ya halmashauri ya Nsimbo. Kwenye halmashauri yangu swala la udumavu bado lipo, na kwa wastani tuna udumavu wa wastani wa asilimia 32 ya watoto ambao wanazaliwa katika eneo hili wanakuwa na udumavu. Na nini sasa ambacho tumeweza kubaini kama halmashauri ya kwamba katika halmashauri hii ya Nsimbo na mkoa wa Katavi kwa ujumla, sisi ni miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa mazao ya chakula nchini. Lakini kinachoweza kujitokeza ni kwamba tunalima zaidi mazao ya nafaka na ndio yanayejaza kiasi kikubwa cha chakula ambacho tunazalisha. Lakini ili kuweza kuondokana na swala la udumavu linahitajika kuwa na yale makundi matano yote ya chakula. Sasa sisi kama mkoa wa Katavi tunazalisha zaidi kundi moja la chakula na ndilo ambalo linatumiwa zaidi na watoto. Kwa hiyo yale makundi mengine manne yanakuwa hayapatikani kwa ukamilifu wake. Na ndio maana unaweza ukaona kwa halmashauri ya Nsimbo na mkoa wetu wa Katavi huku tunakuwa na udumavu mkubwa pamoja na kwamba tunazalisha sana. Nini sasa tumefanya kama halmashauri ya Nsimbo? Cha kwanza kabisa tumeanza kwa kutoa elimu katika ngazi za jamii. Kila kota, kwa maana kila robo tunakuwa na mikutano ya ngazi ya jamii ambayo inafundisha makundi yale matano yote ya lishe yanayohitajika, na hiyo mikutano inafanyika kwenye vijiji vyote vya halmashauri ya Nsimbo. Hiyo ni hatua ya kwanza ya kutoa elimu. Lakini hiyo elimu tunayotoa tu sio ya nadharia, bali ni elimu ya vitendo. Watendaji wanasimamia kule, wananchi wanapika kabisa vyakula na ambavyo viko vyenye ule mchanganyiko wa makundi yote matano. Lakini sambamba na elimu tumeweka mkakati sasa kuhakikisha kwamba yale makundi mengine pia ya vyakula nje na kundi la nafaka ambalo tunazalisha nayo yaanze kuzalishwa kwenye eneo letu. Kwenye upande wa matunda tumewekeana mkakati kwenye taasisi zote, kwa maana shule za msingi na sekondari zote tuwe na miche ya matunda kwenye maeneo yetu na matunda ya aina mbalimbali. Kwa sababu kwa halmashauri ya Nsimbo matunda mengi yanayopatikana ni maembe na yanakuwa na msimu mfupi sana. Lakini karibu kwa zaidi ya miezi 11 tunakuwa hatuna matunda yanayozalishwa katika halmashauri yetu. Lakini la pili ni kwenda kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo cha mboga mboga kwenye ngazi ya familia. Na hii nayo kwenye vijiji vyetu tumeshapeana maelekezo ya kuendelea kutoa zile demo plots kama vishamba vya mfano kwenye maeneo yetu kwa ajili ya kuendelea kuzalisha mboga mboga. Kwa ufupi hiyo ndio hali ambayo tumeiweka, lakini pia na kusisitiza upatikanaji wa chakula mashuleni kwamba wanafunzi wetu wanapata chakula kwa ajili ya kutimiza ile milo mitatu wakiwa shuleni, na ile milo sasa iwe ina makundi yale yote matano ya chakula.
Bado wana ujauzito waendelee kwanza wale matunda sole wale chakula cha mchanganyiko hasa makundi matano tuliyojifunza siku ya leo. Lakini pia baada ya kula wanywe maji glasi 8 au lita 1.5. Baada ya hapo tunatoa na elimu kwamba wazalie hospitali, wasizalie nyumbani. Baada ya hapo pia tunawaelekeza wahudhurie kliniki mara kwa mara. Pale inapobidi kuhudhuria kliniki, asikae nyumbani, bali ahudhurie kliniki kwa muda uliopangwa.
Mtoto. Lakini lile yai baada ya kufanya hivyo kama tunavyoelekeza, lakini wao ile yai anaona bora akauze apate hela ya kusagia. Lakini inamgharimu sana mtoto yule anapougua, anampeleka hospitali, anatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kumtibu mtoto. Kwa sababu hospitali ya mtoto anatibiwa bure, lakini ukifika pale unaambiwa dawa fulani hamna, ukanunue. Sasa kwa hivyo atatoa pesa. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi sana kuelimisha watu kwamba chakula wale kwa ajili ya wale kama dawa. Dawa, yani ile chakula kinasababisha kama ndio dawa. Lakini isije kawa kinyume chake, sasa anakunywa dawa kama chakula. Hapana. Yaani hiyo bahati mbaya sana mtu kutumia dawa, lakini zaidi sana chakula kinajenga mwili, kinakusababisha usipate gharama kubwa ya kwenda hospitali ambapo itakupotezea muda, itakupotezea pesa. Lakini mtoto ambaye ana afya hakusumbui sumbui kwenda mara nyingi hospitali, hata wewe mwenyewe kama unakula vizuri, yaani zile movement za kwenda kutibiwa zinakuwa kuna kila siku unakuwa Mzima, kwa sababu chakula ndio dawa.